Ukienda hapa police station unataka kuandikisha statement, wanakuitisha 3,000. Ukienda ukileta hapa P3 unataka kuandikisha majambazi wamekukata, wanakuuliza shilingi 3,000. Sijui hiyo 3,000 ni ya nini? Ukora imejaa kwa hii police station. Mtu anaweza kufia kwa mlango ya police station. Hii police station ilikuwa inafanya nini? Kama maaskari wako hapa. Nao maaskari ni wengi sana. Usiku wanatembea wakitafuta watu wa chang'aa. Usiku wanatembea wakiibia wamama. Tunaomba serikali yengine OCS atusaidie. Lakini sasa hii police station hatutaenda hapa ndani. Tutaanza kuenda huko juu. Kwa sababu hapa hakuna usaidizi.
Kuna soja ameuawa hapa na 50 meters away kutoka hapa there's a police station here. Tukitoka hapa pia pale mbele kuna mwingine amepigwa hapa, ameenda police station akiwa hali mbaya. Na hii mambo yote inafanyika kwa sababu ya maaskari kuwa lenient. Yaani wamekuwa watu wengine wenye hawezi chukua majukumu, wanaona mwizi, wanaacha. Pia tuna shida na koti. Mtu anashikwa anapeleka kotini, koti inaachilia huyo mtu ati hana makosa. Na mtu amekufa kama huyu mwenye hapa chini. Tunataka tuone hizi picha zenye watu wa DCI wamepiga, watuelezee, zitoe manufaa, waseme ya kwamba mwenye ameua huyu askari ni fulani na fulani. Because kama wangekuwa wezi, si wangeenda penye mali iko waibe mali, wawachane na huyo baba ya mtu aende. Sio vyema, na tuko na maaskari. Maaskari wetu hawa wale wamekaa hapa sana, tunaomba wapewe uhamisho. Kwa sababu wanapokaa zaidi wanakuwa na uzoefu na watu, alafu shida inafanya nini? Inatokea.
Ni mambo ya kuhuzunisha kwa sababu mwenzetu ambaye ameuawa hapa anashughulikia jamii yake, anapotoka jamii yake inamtegemea, na imekuwa jambo lingine lisilokuwa nzuri. Nataka tuombe Interior Cabinet Secretary intervene hii mambo kwa sababu sio vizuri utovu wa usalama unakuwa katika eneo hili ya Mahiakalo. Tumekuwa kwa muda mrefu visa kama hivi vijakuwa vikifanyika, na ni jambo la kuhuzunisha kwamba police station iko hapa na mtu anauliwa hapa bila hata au wenyewe kuondoka katika kituo chao cha polisi. Na ni mambo ya kushangaza kwa sababu unaona kama si jamii, inamaanisha kwamba maisha yetu iko hatarini. Kama soja anaweza uliwa hivi ambaye anangoja mambo vitu ambao ameandikwa mahala hapa. Sasa tunasema kwamba kama serikali inajali wananchi wake na walipewa responsibility ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika usalama, tunataka tukuwe na ule usalama ambao kila Mkenya anafurahia.
Tunaomba ikiwa vizuri, maaskari wao wanaweza kupatrol kila sehemu, sababu ikifika masaa 5, masaa 4 askari anatembea saa 4, saa 5 na anaenda analala, lakini saa 8, saa 6 askari hawako. Kitu ambayo askari anakimbilia ni kuangalia mahali penye pombe iko, wakimbia hapo mbio, lakini mambo na usalama hawaangalii usalama wetu, haswa sisi watu ya bodaboda. Kuna machambazi ambao wanatembea usiku na ujana, na hao machambazi wakati polisi anashika hao watu, anaenda station, anakaa huko wiki moja ama 3 days, anatoka ndani.
Sisi tuna huzuni hapa sana, na ningejaribu kuomba namna hivi, OCS ama Interior Security wa Western, tafadhali aturudishie Njuguna hapa. Njuguna alikuwa anafanya kazi mzuri, hata kama alikuwa anakula mkoka yake au alikuwa macho. Alafu kuna jambo lingine, polisi wa hapa hawafanyi patrol. Kazi yao ukikuja kwa hii station hapa unapata wa jamaa saa 3 usiku wamelala. Alafu wanapiga simu, wanaambia mama Pima atatutumia pesa.
Ukienda hapa police station unataka kuandikisha statement, wanakuitisha 3,000. Ukienda ukileta hapa P3 unataka kuandikisha majambazi wamekukata, wanakuuliza shilingi 3,000. Sijui hiyo 3,000 ni ya nini? Ukora imejaa kwa hii police station. Mtu anaweza kufia kwa mlango ya police station. Hii police station ilikuwa inafanya nini? Kama maaskari wako hapa. Nao maaskari ni wengi sana. Usiku wanatembea wakitafuta watu wa chang'aa.
Usiku wanatembea wakiibia wamama. Tunaomba serikali yengine OCS atusaidie, lakini sasa hii police station hatutaenda hapa ndani, tutaanza kuenda huko juu kwa sababu hapa hakuna usaidizi.
Kuna soja ameuawa hapa na 50 meters away kutoka hapa there's a police station here. Tukitoka hapa pia pale mbele kuna mwingine amepigwa hapa, ameenda police station akiwa hali mbaya. Na hii mambo yote inafanyika kwa sababu ya maaskari kuwa lenient. Yaani wamekuwa watu wengine wenye hawezi chukua majukumu, wanaona mwizi wanaacha. Pia tuna shida na koti. Mtu anashikwa anapeleka kotini, koti inaachilia huyo mtu ati hana makosa, na mtu amekufa kama huyu mwenye ako hapa chini. Tunataka tuone hizi picha zenye watu wa DCI wamepiga, watuelezee, zitoe manufaa, waseme ya kwamba mwenye ameua huyu askari ni fulani na fulani. Because kama wangekuwa wezi, si wangeenda penye mali iko waibe mali, wawachane na huyo baba ya mtu aende. Sio vyema, na tuko na maaskari. Maaskari wetu hawa wale wamekaa hapa sana, tunaomba wapewe uhamisho, kwa sababu wanapokaa zaidi wanakuwa na uzoefu na watu, alafu shida inafanya nini? Inatokea.
There is somebody who has been murdered within Lurambi area and who is a watchman of one of the petrol stations. Na tumetuma officers from DCI, Scenes of Crime, OCS, wameenda scene, wamepata a male adult ambaye ni watchman akiwa amepigwa na kifaa butu na kutupwa kwa mtaro, na amepigwa na kifaa butu, na kitendo imefanyika usiku kuamkia leo asubuhi. So far tuna still tafuta leads kidogo na tujaribu kama pengine katika hiyo sehemu kutakuwa na CCTV cameras kwa one of the houses so that it can lead us kiasi. Na pili, ni kuomba tu members of the public, kwa sababu hiki kitendo imetendeka, mtu ameuawa, hakuna chochote kimeibiwa, na inatushangaza kwa nini ameuawa na hakuna chochote kimeibiwa kwake na kwa petrol station. So far tunaomba tu members of the public, anybody mwenye ako information anaweza volunteer itusaidie kujua ni sababu hipi ama ni sababu gani ma watchmen ni wanavamiwa na hakuna chochote kinaibiwa. But kama polisi we are working hard to establish the motive and who is behind this, because there seems to be somebody behind.